Kuamkia 22, si ndio? Mwezi wa kwanza. Mwenyekiti wetu mlitupa heshima kubwa sana. Amekaa kwenye uongozi chini ya miezi mitatu. Tarehe 9 mwezi wa 4 akakamatwa. Tulikuta magari hayafanyi kazi. Wakati mwingine mambo mengi hatusemi. Lakini kwa nguvu zenu wananchi tumefanya ziara. Nyie wote mnajua. Sisi imeweka mpira kwa pani kwa sababu haiwezi umziki. Tulifanya ziara, nikamwambia yule kijana anaitwa Happy, si Happy Wasira, si nani wametawanyika. Nikamwambia hamna kifua cha kupambana na sisi. Hapo tulikuwa na timu moja tu ya kwangu na katibu mkuu. Tumetoka Masasi, tumetoka Nachingwea, Masasi, Masasi, Songea mjini, Songea mjini, Njombe, Njombe Makambako, ulimi hapa, ulimi umeshuka huko hapa, eti wanafukuzana na sisi. Mikutano ya kukodi watu na mikutano organic huwezi, utatumia mabilioni, kwa sababu mimi nafanya mkutano kwa shilingi 250,000, ni kukodi vyombo tu, watu wanakuja wenyewe. Wewe unatumia milioni 200 kusomba watu, utaweza wapi? Tunaelekea kufika pale kwenye mpunga, wapi pale Mbarali, tunaambiwa jamani, wanajiseti kufunga mikutano. Tumetoka Mbarali, tulivyofika Mbeya mjini, si mliona ule mtiti wa Mbeya mjini? Ayaya, ilikuwa mbaya jamani. Tumefika, tumefanya mkutano Mroo saa 4 asubuhi, maelfu ya watu. Tumefika Tunduma, wametutoa nje ya mji kilomita 15, hata network haishiki, uwanja ulitapika. Sumbawanga mjini watu walinusa tu kwamba tunapita pakatapika. Tumefika Tunduma, I mean, tumefika Mpanda, tunaenda Tabora, wakazuia mikutano ya hadhara kwa sababu ule mziki hawauwezi. Na nataka nirudie kwenu wanachama, twendeni tufanye kazi. Huu ni wakati wa mwisho wa CCM. Tuache kulalamika. Hiki ni chama cha ukombozi, tujitoe. Mimi nimejionea jana, nilikuwa natembea, tulienda kununua mbao pale Sabasaba. Ile harufu tu kwamba Heche yuko hapa ananunua mbao ilikuwa balaa. Sasa mtu anayekuambia chama kinachokufa ni hicho kweli? Watu wananusa tu kwamba wako hapa, balaa, pakajaa pale. Sasa gari yangu iko imepaki kule garage ili ninunue mbao. Kule kutembea mpaka kufika garage. Pale garage napo pakajaa. Tukasalimia watu. Tukasema jamani, tukanunue dagaa. Kuna mimi nilikuwa nimeagizwa dagaa. Ziko wapi nzuri? Mwaroni. Niliposimama hata dagaa sikununua kwa sababu niliona itakuwa balaa hapa. Mwisho tapigwa mabomu. Ikabidi niingie kwenye gari nikimbie. Sasa watu wako tayari. Watu wako shambani, mavuno ni mengi, watenda kazi ni wachache. Ndio shida tulionayo. Watenda kazi tujitoe. Jifunzeni wainjilisti wanavyofanya kazi au watu wa dini. Jifunzeni. Hivi kweli sisi wote tunashindwaje kujenga maofisi ya chama? Tunashindwaje? Tunakuwaje na chama kinachotegemea ruzuku ya CCM? Hapa jirani hilo ni kanisa, sio? Hivi hilo kanisa lina wanachama, lina waumini wengi kuliko wanachadema walioko Mwanza. Wao wana kiwanja wamejenga. Nani ukienda hapo ni waumini hao tu, wana shule, wana kila kitu, wako hapo. Sisi wanachadema wote wa Mwanza tukijiwekea malengo tutajenga magorofa hapa. Sio ofisi ya kawaida, tutajenga magorofa. Hatujawa tayari. Hatujawa tayari. Hatujawa tayari kutafuta mageuzi kama tunavyotafuta uso wa Mungu kwenda mbinguni. Na nataka niwaambie, Biblia inasema ukiwa na tamaa hutaenda mbinguni. Uongo kweli? Na tamaa inatokana na nini? Kwa sababu huna uwezo, unapita gari unasema natamani mimi ndio hiyo gari iwe ya kwangu. Lakini kinachofanya uwe na tamaa hiyo ni nini? Ni siasa mbovu. Wakenya wanasema siasa mbaya, maisha mbaya. Mtu wa Singapore hawezi kutamani gari kwa sababu he is contented, amejitosheleza. Lakini Singapore wanatuzidi nini? Singapore ina square kilomita 600. 600. Singapore ni ndogo kuliko wilaya ya Nyamagana. Kipato cha mtu wa Singapore, cha mtu wa kawaida anayeuza nyanya, anayeuza vitunguu ni milioni 170 kwa mwaka. Huyu akitaka kununua gari atanunua, anakaa kwenye nyumba nzuri, elimu bora. Sisi Singapore wana bahari tu. Sisi tuna bahari kuanzia Mtwara mpaka Tanga, ndio ukanda wa bahari tulionao. Actually we are the richest country kwenye East African Central. Kwa nini watu wetu ni maskini? Unaenda kuanza mgodi mkubwa kuliko yote Afrika, utachimbwa kwa miaka 25, projection ya mwanzo hapo Sengerema. Utaisha, tutabaki maskini. Maisha mbaya, siasa mbaya. Tuna maji, watu hawana maji. Tuamue kufanya kazi hii itakayotusababisha tuishi vizuri, tujenge makanisa na tujenge misikiti. Kazi yetu iwe ni kumsubiri Mungu tu, kwa sababu tunaishi vizuri. Wazungu kazi yao ni kuomba, kwa sababu kila mtu ana kazi, wana maisha mazuri. Wachina wengine hata hawaamini kama kuna Mungu, wana maisha mazuri. Sasa sisi tuna watu wengi wanakufa kwa sababu ya matibabu, kwa sababu ya maisha yenyewe. Tunakula nini? Tunalala wapi? Tunaamkaje? Tunatembea vipi? Tunatibiwa wapi? Tunapata elimu wapi? Na elimu ndio maarifa. Biblia inasema watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Vitu vingi tunakufa vifo sio vyetu kwa sababu tunakosa maarifa. Na hayo maarifa tunanyimwa kwa sababu ya serikali iliyoko madarakani. Kwa hiyo siasa ni muhimu sana sana kwenye maisha yetu hapa duniani kama ilivyo muhimu kwenda mbinguni. Na msidanganywe. Mtu asikwambie utaenda kuishi vizuri mbinguni. Mimi nimeisha kataa hilo jambo. Tuishi kuanzia hapa vizuri hapa, tuende mbinguni tukamalizie maisha mazuri huko. Sasa hilo ni jambo la pili ambalo nilitaka kulisema. Jambo la tatu, tuko hapa tulipo kwa sababu CCM na mwenyekiti wao Samia Suluhu Hassan waliamua kufikisha nchi ilipo. Hajaja hapa kwa bahati mbaya, na kwa sababu huwa tunakuwa na kumbukumbu fupi, mimi kila siku huwa najitahidi kukumbusha watu, na ndio maana wananichukia, kwa sababu mimi sio mwepesi kusahau. Wanasema kwa sasa hivi wanasema Heche ndio tatizo. Mimi sio tatizo. Maazimio yote tunayosimamia ni maazimio ya kamati kuu ya chama chetu ya tarehe 11 mwezi wa 12, na hayo mimi kama kiongozi nitayasimamia mpaka tone la mwisho la damu yangu. Sio maazimio yangu, ni maazimio ya kamati kuu ya chama ndio tunayosimamia. Hakuna maridhiano yoyote au majadiliano bila mwenyekiti wetu kuwa nje. Nyewe mnasemaje? Yeye ndo ana mandate ya mkutano mkuu, yeye ndiye anaweza kutuongoza kwenye jambo lolote. Hilo ni la kwanza. Hakuna jambo lolote bila yeye kuwa nje. Hakuna jambo litakalozungumzwa bila mediator, msuluhishi wa kimataifa ambaye atatuweka hapa CCM, Chadema hapa au makundi yote mengine. Tuzungumze hoja hizo.
Hatuwezi kwenda kufanya mzaha kama ule uliofanyika kipindi kilichopita. Bahati nzuri mimi nilikuwa sehemu ya hayo mazungumzo. Kwa hakuna mtu ananizidi experience kwenye hayo. I know what I'm talking about. Now we are not mad. Tunaelewa tunakoelekea. Tunajua safari yetu na tunajua njia yetu. Nyie wanachama, tuungeni mkono viongozi, tusafirishe safina hii. Na nataka niwaambie, haya mawimbi ni ya kawaida. Bahari iliyotulia haitengenezi nahodha bora. Nahodha bora unampima wakati wa mawimbi. Hapo ndio unapima kwamba huyu ni nahodha anaweza kumudu chombo. Na nyie mnajua, na nyie mmeona tulichokifanya na tunachokifanya. Hatutayumba. CCM mwezi wa kwanza waliitisha mkutano mkuu wa chama chao. Ulikuwa na ajenda 4 tu. Moja, taarifa ya utekelezaji wa ilani upande wa Zanzibar. Mbili, taarifa ya utekelezaji wa ilani upande wa Tanganyika. Tatu, kumchagua Stephen Masato Wasira. Na ya nne ilikuwa ni kupitisha, kwenye simu yangu vitu vyote vile vipo, lakini ni taarifa 4. Lakini kile kikao kikageuka kikawa kikao cha uchaguzi. Na mnisikilize kwa makini. Kikawa kikao cha nini? Kumpitisha Samia Suluhu Hassan kuwa mgombea. Sasa msajili anajua kwa mujibu wa katiba ya CCM na kwa mujibu wa sheria ya vyama vya siasa, kikao cha kiuchaguzi ni tofauti. Ndio maana kikao kilichotupitisha sisi tulipokuwa tunagombea Mbowe anatoka kwenye uongozi, kilikuwa ni kikao maalum cha uchaguzi na ajenda yake ilikuwa inajulikana, na hata barua za mialiko zilijulikana ni za uchaguzi na utaratibu wake ni tofauti. Wakaenda kwenye kikao kilichokuwa na ajenda tofauti, ili mjue haya mambo yalipangwa. Hakuna kitu kinatokea kwa bahati mbaya. Wakaenda kwenye kikao cha uchaguzi, ghafla katikati ya kikao, kama sisi tumekuja hapa kuhutubiana, alafu mtu ainuke tu aseme, jamani mnaonaje tukianza kuimba nyimbo na kucheza humu Litungu? Hivi inawezekana hiyo ndugu zangu? Inawezekana hiyo? Kikao kilikuwa cha uchaguzi, hakikuwa cha uchaguzi. Ghafla kikageuzwa. Watu wengine, utaratibu wa katiba ya CCM unataka uchaguzi utangazwe, watu wachukue fomu, wapate wadhamini, warudishe fomu, zichujwe, waite vikao vya mchujo. Si ndio utaratibu huo? Hata sisi Chadema vikao ndivyo vinavyofanywa vya uchaguzi. Wanaitisha, wanatangaza tarehe ya uchaguzi, watu wanachukua fomu, wewe unajipima, mimi naweza. Unachukua fomu, unajaza, unarudisha, unafanyiwa usaili, unaitwa kwenye kikao cha usaili, unahojiwa, wengine wanachujwa, wengine wanapitishwa. Kwenye kikao cha uchaguzi huwezi kuwa kiongozi unayesimamia kikao unachochaguliwa wewe. You cannot be a judge of your own cause. It's just a principle, it's a dictum ya kisheria. A very simple. Huwezi kuwa hakimu wa kesi yako mwenyewe. Wamefika kwenye vikao ambavyo vilikuwa na ajenda 4, pale pale eti mtu akasimama, mimi naona tumalize mambo yote. Mwezi wa kwanza uchaguzi uko mwezi wa 10, miezi 9 kabla. Ndio. Mimi nampendekeza Samia Suluhu Hassan. Sasa mama tupishe basi. Mimi kama mnanipitisha, nipitishwe, niko hapa hapa. Hivi pale Mlimani City Mbowe alikuwa anagombea na Lissu. Hivi mwenyekiti Mbowe angesema abaki kwenye kiti pale pale, angeshindwa uchaguzi kweli? Wakampitisha. Hilo likawa jaribio la kwanza la CCM kuvunja katiba yao, kuvunja sheria ya nchi. Na kama wanavunja katiba yao, wanawezaje kusimamia sheria za nchi? You cannot. Sasa walipomaliza tu wakaanza kufikiria, tulifikiri tumemaliza hapa, tumewawahi, tumewafanyia timing wenzetu. Huko mbele tunakutana na nani? Tundu Lissu. Jamani.
Sasa hapa tunafanyaje? Huyu akamatwa apewe kesi ya ugaidi, uhaini. Huu ni mchoro unaendelea wa mtu kutafuta madaraka ya nchi bila kufuata utaratibu wa sheria. Kwa hiyo tumefanikiwa kuwazima wenzetu, tumewafanyia tulichofanyia, tumeiba, tumebaka ndani ya chama chetu. Sasa huku nje tuna kizingiti. Nani? Lissu. Tarehe 4 mwezi wa 9 kamata Lissu, akapewa kesi ya uhaini. Wamemalizana na Lissu na CCM yenyewe. Akachoropoka mmoja anaitwa Mpina, akaenda kwenye chama kingine huko, hata ambacho hakina mtandao. Wakatafuta mtu ndani ya hicho chama, akamwekea si mapingamizi, akapenya penya. Iliposhindikana kabisa, msajili mwenyewe wa vyama akamwekea pingamizi Mpina, na wakamzuia hata kuingia kwenye ofisi za Tume ya Taifa. Hebu fikirieni, fikirieni tu haya mambo haya. Tukisema haya mambo, alafu watu wanatuona sisi ni watu wabaya, wanatuwinda watuue. Watu wanalinda udhalimu wa namna hii. Wakamzuia na Mpina. Sasa tumemalizana na Lissu, kwanza tumemalizana na chama chetu, tumefanya forgery, tumefanya forgery ya Lissu, tumefanya forgery ya Mpina. Ya tatu, Watanzania wakasema hatuendi kupiga kura. Na wakatoka kudemonstrate kwamba hatutaki hayo mambo. Wakauawa kwa maelfu. This is a trend ya mtu ambaye ameamua kwa makusudi kwamba ni mimi or the highway. Kama sio mimi, bora nchi yote ipotee ya watu milioni 60. Ni mimi, kama sio mimi, nchi yote bora ifanye nini? Wafe hata wote, lakini mimi nibaki madarakani. Sasa ndugu zangu, baada ya haya mambo yote, ungetegemea mtu ambaye ni sane, mtu ambaye anaelewa makosa yote haya, kwamba nimekosea hapa, hapa, hapa na hapa, au washauri wamwambie, jamani, hatuwezi kuendelea hivi. Jamani, tumefanya haya, yamejitokeza, watu wamekufa, watu wameumia. Naomba sana radhi wa Tanzania. Jambo la kwanza. La pili, familia zote zilizopatwa na madhira, tutaita familia hizi, tutazisimamia, tutalipa compensation. Hatuwezi kurudisha wale waliokufa. Cha tatu, naachia wote waliokamatwa. Cha nne, Lissu anatoka nje. Cha tano, ili asijitokeze, tunaandika katiba mpya. Tunaanza upya. Kama taifa tumeumia, tumeumizana. Truth and reconciliation, ukweli, uwajibikaji na hicho kinachoitwa maridhiano. Sasa mtu aliyefanya mambo yote haya bado anaendelea kumshikilia mwenyekiti wetu, bado amekuja anakamata na viongozi wetu, anatuma watu wanalipwa, wanasema Heche hataki maridhiano, Chadema haitaki maridhiano. Hivi hayo ni maridhiano au ni blackmail? Blackmail maana yake ni nini, mama zangu na vijana mlioko? Ni mtu labda amekupiga picha huko uchi, anakuwa anakuambia nipe kitu fulani, usipokubali nazitoa hadharani. Kwa hiyo muda wote wewe unaishi kwa mashaka. Au ngoja niwape mfano ambao mtauelewa. Hivi wewe una nguvu na nizidi, babangu Mzee Limo. Nimefurahi kwanza kukuona. Mzee wangu Mzee Limo ananifahamu tangu nikiwa shule. Akubariki sana. Na mzee wangu nani? Mwinamira, Mzee Rukanga, wote hawa wakati mimi nakuja Sauti hapa tunaanzisha tawi la kwanza, wamenilea sana. Mzee Limo anatukaribisha pale library. Nafikiri unafurahi leo kuniona kijana wako nimefika hapa. Ni safari ya muda mrefu na uvumilivu. Iko hivi, nataka niwape mfano mtakaoelewa.
Wanachotufanyia CCM na serikali yake ni kwamba mzee Elimu ananizidi nguvu, ananizidi labda fedha, ana mabavu, analindwa. Alafu anatembea na mke wangu kwa mfano. Na mimi nikamfumania. Badala ya yeye kuniomba radhi, anaanza kunipiga na kuniadhibu kwamba kwa nini nimemfumania na mke wangu. Na ananishinikiza mimi nimuombe msamaha kwa kumfumania na mke wangu. Sijui kama mnaelewa ninachosema. Think about that. Fikiria kuhusu hilo jambo, kwamba kwa sababu wana nguvu, umewafumania na mke wako, wanakupiga na wanakushinikiza kwamba ukawaombe msamaha kwa kuwafumania na mke wako. Na kuna watu wanajifanya wana busara, wanakwambia wewe nenda tu kamuombe msamaha, mwenye nguvu mpishe. Mimi siko tayari, niko tayari kufa nisiyaone hayo. Siko tayari. Hilo nasema mbele ya Mungu na mbele yenu. Namna pekee ya haya mambo kuisha ni kwa huyu anayetukosea kutambua kwanza, kuwa na conscience kwamba nakosea watu, lakini mabavu yake yana mwisho. Wala usitishike, utajidanganya leo, watoto wako watalindwa leo. Mwangalie Saddam Hussein, mwangalie Muammar Gaddafi. Kuna watu waliiba hela za nchi zao kuliko Muammar Gaddafi. Walifungua vituo vya mafuta, oil Libya ilikuwa kila nchi. Walifungua mpaka mahoteli hapa hapa. Ile hoteli tulikuwa tunafanyia vikao sana kamati kuu, Bahari Beach, ni hoteli ya Muammar Gaddafi na vijana wake. Walikuwa wanaenda kule Serengeti, Ngorongoro kule, wanachukua hoteli inaitwa, ndio ile hoteli waliwaiga kwenda mawaziri wakaambiwa hamruhusiwi kuingia hapa. Inaitwa Grumeti. Iko Tanzania lakini haiko Tanzania. Hivi mnajua hata humu polini kuna sehemu inaitwa njia ya mzungu Serengeti. Yaani Mtanzania ukiwa unapita pale unalipa kwa kupita kwenye njia hii ndani ya pori la nchi yetu. Kwa hiyo Grumeti ilikuwa uruhusi, walikuwa wanachukua ile hoteli yote, wanalala mle, wanaagiza wasanii kutoka Ulaya wakubwa wakubwa, wanawalipa labda bilioni 3 milioni ngapi, wanakuja kufanya anasa. Where are they? They've gone. They are gone. Hakuna.